Habari za wakati huu hapa, karibu sana ndani ya Ayo TV pamoja na Millard Ayo. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, karibu niweze kukupasha miongoni mwa habari ambayo nimeweza kuipata leo, inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Wenyewe wanakuambia ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Lakini nikwambie tu, kwenye dunia yetu ya sasa au katika baadhi ya mahali ukikaa, huwezi kushangaa kusikia mwanaume ameoa wake watatu hata wanne. Huwa haisumbui kichwa na watu hawaulizi mara mbili. Lakini ni tofauti pale ambapo unasikia mwanamke ameolewa na wanaume wawili au watatu. Najua watu wengi lazima wabaki mdomo wazi na maswali na discussions zinaweza zikawa nyingi, lakini hili limetokea kwa mwanadada ambaye amefahamika kwa jina la Nelia, ambapo ameitoa ile dhana ya mwanaume kuoa wake wengi, bali mwanamke pia anaweza kuolewa na wanaume wengi baada ya kuolewa na wanaume watatu. Wanaume hao ni Jimmy, Hassan na Dani, ndio wanaume wapya wa Nelie na wameamua kuwa marafiki baada ya kumuoa na kuishi naye kwa pamoja. Nelie mume wake amefariki na amemwacha na watoto wawili. Kati ya wanaume hao, Hasani ni ndugu wa marehemu mumewe, yani ni shemeji yake, ambaye alibahatika kuzaa naye watoto wawili kama ambavyo nimekujuza hapo. Mume wa Nelie alifariki kwa ajali ya gari. Hata hivyo, mdogo wake huyo alikuwa akiishi nyumbani hapo kama mwanafamilia. Baadaye alimpata mume wake wa pili na watatu katika nyakati tofauti, na ambao wote wanaishi nyumba moja, na alisema anawahudumia wote na pia imani kwamba hawatamwacha. Lakini pia huyu mwanadada ukiangalia sio kama ni mwanadada labda ambaye aliamua kuolewa nao basi tu. Yeye anajishughulisha pia na kuuza magari kama ambavyo utaona kwenye baadhi ya picha kwenye video hii. Swali linabaki kwako, kibongobongo sheria yetu inasemaje? Wala usinipe jibu. Nimeamua kutoka hapa Ayo TV na kwenda Neptune Law Attorney ambapo naenda kuzungumza na mwanasheria. Baada ya kukusimulia story ya mjane kuolewa na wanaume watatu akiwepo shemeji yake, ikanibidi nifunge safari kutoka Palm Village mpaka kufika maeneo ya Posta hapa katika chemba ya mawakili wanaitwa Neptune Law Attorney. Hapa nimekutana na wakili Nicodemus Agweyo. Huyu ni wakili ambaye yuko hapa Neptune. Tunataka atuambie kisheria hili likoje kwa hapa kwetu. Mwanamke kuolewa na mwanaume zaidi ya mmoja, je, ni kosa? Na kama ni kosa, adhabu yake ikoje na anafungwa kwa sheria ipi? Naam, habari za wakati huu hapa wakili msomi.
Salama kabisa Mr.
Naam.
Pasco.
Naam. Kilichonileta ofisini kwako leo ni kutaka kufahamu sheria yetu inasemaje pale mwanamke anapoolewa na wanaume zaidi ya wawili, yani kumaanisha watatu, wanne. Tushazoea kwa wanaume ni jambo la kawaida. Vipi sheria yetu inaruhusu hili kutokea? Na kama hairuhusu, mtu akifanya adhabu yake ni ipi? Na ni kifungu kipi anaweza katiwa nacho hatiani?
Okay. Asante sana. Sheria yetu kwanza, sheria ya ndoa, sheria namba 29, sura ya 29, sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Katika kifungu cha 9 kimeelezea nini maana ya ndoa. Imeeleza kwamba ndoa ni muunganiko kati ya mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Hicho ni kifungu kidogo cha kwanza. Lakini katika kifungu kidogo cha pili kwenye kifungu hicho cha 9 imeeleza kwamba mwanaume anaweza akawa na mke mmoja au akawa na mke zaidi ya mmoja, ambayo hiyo inaitwa polygamy. Mbali na hicho, katika kifungu cha 152 cha sheria ya ndoa imesema kwamba hairuhusiwi kwa mwanamke kuolewa na wanaume zaidi ya wawili. Na ikitokea akafanya hivyo, sheria imeenda mbele tena imeenda mbele kidogo katika kifungu cha 152 kifungu kidogo cha 3 ikatoa adhabu kwamba iwapo itatokea mwanamke ameolewa na wanaume zaidi ya mmoja, adhabu yake itakuwa ni kifungo kisichozidi miaka 3.
Kwa hiyo anafungwa miaka
Kifungo kisichozidi miaka 3.
miaka 3.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni kifungo cha mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, lakini kifungo kisichozidi miaka 3. Na kifungo hiki hakijaelezwa Kuwa na mbadala kwamba labda atalipa faini au atafungwa au aina, ni moja kwa moja atafungwa kifungo kisichozidi miaka 3 gerezani.
Na vipi kwa wanaume ambao labda wanawewe walikubali kumuoa huyo mwanamke?
Kwa mwanaume ambaye atakubali kuoa mwanamke ambaye ameolewa, na lenyewe hilo ni kosa. Mwanaume yeye anaruhusiwa kuoa kama imani yake, labda imani yake ya kidini au mila yake inaruhusu kuoa mke zaidi ya mmoja, anaweza kaoa, lakini haruhusiwi kumuoa mwanamke ambaye tayari ameshaolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo wote tu kukutana pale katika kushiriki kumuoa mwanamke mmoja, sheria imewakataza, na wenyewe adhabu yao ni miaka isiyopungua 3 kama yule yule mwanamke. Yes.
Naam. Kwa hiyo kitendo cha wale wanaume pia wangehukumiwa adhabu.
Yes, ni kweli kabisa. Wale wanaume na wenyewe wangekumbana na mkono wa sheria, hasa kifungo cha miaka isiyozidi 3. Na kwa Tanzania hapa hicho kitu hakiruhusiwi. Huko nje kuna nchi kama Nepal, kuna Tibet, iko kitu kinaruhusiwa, na baadhi ya maeneo kama ya Afrika ya Kati, kama kuna watu ambao kwenye jamii moja tu jamii ya Walele Kongo inaruhusiwa. Nigeria pia kuna jamii inaitwa Irigwe na wenyewe wanaruhusiwa. Lakini kwa hapa Tanzania sheria yetu inakataza. Na nchi nyingi sana ambazo ziko katika huu mfumo wa kufuata sheria za Kiingereza, yani common law legal system, iko kitu hakiruhusiwi kabisa. Yes.
Naam. Asante sana wakili msomi.